Hiyo miaka yote mam, nimekuwa tu nikikuheshimu. Kila kitu unaniambia nafanya. Yaani mamu, huwezi ungeniambia tu ukweli nijuange kutoka zamani huyo mtoto si wangu. Eh?
Na hii mali ambayo ulikuwa unataka hii mpaka unatoa watoto kafara ndio ili ufanikiwe, ili upate mali. Ona sasa ndio hii imegeuka.
Nyamaza Mike. Nyamaza.
Na mbona hukufunga gate?
Nyamaza!
Babe, babe.
Nyamaza! Na wewe sijakupea ruhusa ya kuongea. Unajua hapa ni kwa nani?
Wewe ndo nani?
Unaniguza, unaguza nani? Unaniguza mimi?
Ona.
Wewe ndo nani?
Tafadhali, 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 ona.
Ana udem. Seki udem. Seki udem.
Tafadhali, ona.
Mimi nitaua udem.
Acha Amanda, Amanda please.
Unajua unaongea nani?
Amanda, Amanda,
Unajua unaongea na nani?
Amanda please.
Amanda.
Amanda please.
It is not what.
Don't dare babe me.
Please, babe.
Please babe nini?
Please forgive me.
Usijaribu.
It is not what you think.
Usijaribu, nimekwambia shut up. Who are you? Na uongee wewe mwanamke. Ongea. Who are you?
Please, please babe.
When na nimekwambia
Please tafadhali.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu ni siku ingine njema sana, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote, na hapa tuko kwa pamoja kwa ajili ya kesi ya Amanda ambayo haijakamilika vizuri. Hapa nani Mike amenitafuta akaniambia kwamba anataka kuzungumza na mimi na akaniambia kwamba nataka nitafute na Amanda, nitafute daktari, amekuja na mama yake. Sijui sababu ilikuwa nini, lakini nataka nimpe nafasi ili aweze kutuelezea amenitafuta kwa nini ya na tujue vile hii mambo inaisha. Tukianza na salamu, madhe, uko aje?
Niko salama.
Uko salama?
Ndio.
Asante sana kukuja.
Asante pia.
Ya, uko aje Mike?
Siko sawa kabisa.
Uko sawa?
Siko sawa.
Okay, sawa, utatuelezea bro shida ni nini? Ya, uko aje Amanda?
Niko salama.
Uko salama?
Yes.
Okay, asante sana. Uko aje daktari?
Yes, mimi niko mzima na mshukuru Mungu, ni siku nyingine tumepatana tena. Unajua yeye ndio kila kitu, na vile mmekuja hapa leo tena na hii kesi vile naendelea kuisukuma. Unajua kuna mambo mengi ambayo ilikuwa kwa hii kesi na ambaye nilikuwa nataka nipeleke hivi polepole ili mjue kila kitu, sababu kuna mambo mengi ambayo mungejua, na unajua ndio maana nimeisukuma namna hii, sababu unajua ni kitu tu ambaye ningesema hii vitu ndio hii itoke, vitu ingetolewa, lakini hii vitu ambaye imejitokeza hapa katikati hamungeweza kujua, na sababu ndio naona nilikuwa nasikia malalamishi kidogo, na ndio nimetaka nitengeneze hivyo.
Hatungejua. Ya.
Najua mimi nikifanya kitu huwa naona mbele, na mimi huwa napatia mtu nafasi ya mwenyewe kujieleza. Mimi kila kitu ambayo huwa inatendeka na mambo yote ambayo imetendeka mimi najua, na mimi huwa nataka tu mtu mwenyewe ajifunge. Sababu nakuuliza swali wewe mwenyewe uongee ama mwenyewe ujifunge na mdomo yako. Ndio maana unaona mimi mambo yangu huwa napenda inyooke. Mambo yote kila kitu nichambue, nifumbue kila kitu. Hakuna uongo ama maovu yote ambayo huwa nawacha. Huwa nataka nianike watu ndio ili mtu tabia zake zenyewe zijulikane.
Zijulikane.
Ndio.
Asante sana daktari. Alafu ningependa niwasumbue kidogo Amanda, ukalie pale, daktari akalie hapo, kwa sababu unaona kama watu wanasema watu wanasema ninunue mic jamani, mtu ajitokeze mmoja anibaie mic.
Hamna shida.
Ya hapo tuko sawa sasa. Nani Mike, ulikuwa unataka kuzungumza na sisi na tuko hapa, umesema nitafutane na hawa watu wote wakuwe hapa, si ndio? Yeah.
Mi tu swali yangu tu ni swali tu moja anauliza. Anauliza mama yangu mbele yenu hapa. Mam, huyo mtoto ako nyumbani ni wa nani? Hmm?
Kwa nini unaniuliza hiyo swali?
Mi nimeuliza tu swali tu rahisi. Huyo mtoto ako nyumbani ni wa nani?
Wewe unajua ni wa nani?
Nimeuliza tu swali, nafai unijibu tu niambie tu huyo mtoto ni wa nani.
Na si hata mi nakuuliza ni wa nani cause unaniuliza na mi sijui.
Hiyo miaka yote mam, nimekuwa tu nikikuheshimu. Kila kitu unaniambia nafanya. Yaani mamu, huwezi ungeniambia tu ukweli nijuange kutoka zamani huyo mtoto si wangu. Eh? Haungeniambia hata siku moja yani. Hizo siku zote yani hata ukaniambia yani kitu yote unaniambianga mimi nafanya, lakini mam, ungeniambia tu mapema huyo mtoto si wangu. Ningekuwa tu sawa. Sa, yani huyo mtoto kumbe ni wa brother yangu. Eh? Nimepata leo ukweli yote, hata Kate mwenyewe amesema tu huyo mtoto si. Yaani mama, umekuwa ukinificha tu kila kitu, umekuwa ukinificha.
Na mtoto wa ndugu yako si ni mtoto wako?
Si mko damu moja?
Yaani hivyo ndio tena unasema tu kabisa kutoka kwa moyo wako ati ni ndugu yangu. Ati ni mtoto wa ndugu yangu, ati ni damu moja. Sasa damu moja mbona mimi nakaa tu nikijua mtoto ni wangu, lakini sasa nimegundua si wangu. Yaani unajua uchungu nasikia ndani yangu saa hizi.
Si wewe na ndugu yako ni watoto wangu?
Mam, nikwambie nini yenye umaini niambia nikufanyie sijaifanya. Niambie kenye umaisema nifanye sijawahi fanya. Kila kitu, hata venye ulikuwa unaniambia tuibie Amanda, nilikuwa tu na wewe. Na nikaamua tu kufanya kenye uliniambia. Yaani kila kitu. Hadi ukaleta huyo Kate, nikakubali tu akuje na nilikuwa nimeachana na yeye. Lakini wewe mama ukaamua tu yani uniharibie tu maisha yangu tu.
Mimi sikuwa nakuharibia maisha, Mike.
Sasa nitakuamini aje sasa kwa maisha yangu yani?
Sikuwa nakuharibia maisha.
Umeniharibia maisha mami. Yani mbona ungeniambia mtoto si wangu? Hiyo miaka yote nimekuwa nikijua tu ni wangu. Anasoma kila kitu. We mwenyewe nakuamini, sasa nitakuamini aje?
Mimi nilijua shida yako ndio sababu sikuwa nataka kuambia mtoto sio wako.
Hapana. Lakini umenikosea sana mami. Yani kila kitu, kila kitu, hakuna kenye sikusikizangi, kila kitu.
Mtoto wa ndugu yako ni wako.
Mama usiongee hivyo, usiongee hivyo.
Ulikuwa unataka nitupe mjukuu wangu?
Unajua mama, mimi kwanza nashukuru.
Yaani, mama, Nikuuliza tu vizuri, nikuuliza tu vizuri swali rahisi. Ulijuaje huyu mtoto? Ulijuanga shida yangu na hukuwahi niambia?
Siwezi kukuambia, singeweza kuambia juu niliona itakuvunja moyo.
Itanivunja moyo aje? Ungeniambia tu ningekuwa sawa saa hizi.
Kwa hivyo mama Mike, ulikuwa unajua kwamba mtoto si wa Mike kutoka kitambo?
Yani,
Nilikuwa najua.
Yani
Ndio.
Mbona hukumwambia?
Singeweza kumwambia juu ningemvunja roho. Juu nilikuwa najua shida mtoto wangu ako nayo.
Ungenivunja tu roho, ungenivunja roho. Sasa nakuja kuambiwa mbele ya watu.
Nimejaribu kumtibu mimi mwenyewe imenishinda. Sasa nikaona wacha nimsikizie huo mtoto ni wake.
Ungeniambia mapema hata singeambiwa mbele ya watu niko na shida fulani. Nimeambiwa saizi nasikia tu yani umeniharibia maisha, yani nasikia hata nikufe sasa.
Unajua kama Mike anakuanga na shida ya kuzaa?
Najua. Najua.
Na hujawahi mwambia?
Sijawahi mwambia.
Ushaitaka kumsaidia namna gani?
Nishamjaribu kumpeleka mahospitali, dawa za kienyeji nimempea akunywe lakini sijaona.
Sasa mbona ungeniambia niko na hiyo shida? Wewe ulikuwa unajua lakini hukuniambia. Sasa mama nini maisha?
Ulikuwa unataka nikuvunje roho mtoto wangu.
Hiyo siku nivunja roho, hiyo ni kunisaidia, ningekuwa najua sasa hivi mtoto angekuwa.
Mama Mike, Nataka nikuulize wewe ulijua aje hiyo shida kwamba Mike ako nayo na ulijua aje kwamba mtoto huyo mtoto mwenye alikuwa anasema na Mike si wake, ulijua aje hizo vitu?
Kabla wapatane na Kate, ndugu yake ndiye alikuwa rafiki ya Kate. Na hapo hivyo hiyo wakati ndio huyu msichana alikuja akapata mimba. Ndio. Na hapo ndio aliachana na kijana wangu na akaenda. Sasa after hapo kwenda ndio kijana wangu akakufa. Sasa nikaona wacha niregeshe mtoto mjukuu wangu nyumbani.
Mamsa unasema nini?
Urafiki bado na
Huyo kijana wako ndiye alikuambia kuhusu hiyo mimba ama?
Unasema nini?
Kijana wangu ndiye aliniambia. Ndio.
Na kuhusu mambo ya Mike kunini kupata shida ya kuzaa wewe ulijua aje?
Mimi nilijua akiwa bado kijana mdogo. Nilimzaa na hiyo shida.
Sasa ulinizaa na huku niambia, si ungekuwa umeniambia. Sasa hiyo ona kenye napitia kwa maisha.
Kijana, mimi nilikuwa nimekuambia na mimi nilikuambia sababu najua mara ya kwanza mimi kukuja hapa ulikuwa unanidharau sana. Ni ukweli?
Ni ukweli daktari.
Na mama, hiyo siku ambayo tulikuwa tumeagiana mkuje na kijana, ulienda wapi? Mbona huku kuja kijana akakuja peke yake?
Nilikuwa nimeenda nyumbani kidogo.
Ulikuwa na shughuli gani? Sababu kijana alinipea story tofauti na wewe uko unanipea story tofauti.
Kwani alikupatia story gani daktari?
Mimi nataka wewe uniambie ulikuwa wapi?
Si nilikuwa nyumbani.
Nyumbani wapi?
Huko kwetu.
Kijana aliniambia ulikuwa umeenda
Kwa maombi.
Maombi, na wewe unaniambia story tofauti.
Na si maombi ni huko nyumbani.
Mi nataka tu niambie ulikuwa wapi na ulikuwa kwa shughuli gani, sababu mambo yako mimi naona, na hata niliambia kijana, kijana ndiye aliweza kukutetea akaniambia, daktari, usifanye kitu mbaya, sababu nilitaka nikuaibishe huko mahali ulikuwa. Ulikuwa wapi?
Sikuelewi daktari.
Sababu mimi niliona na kijana hapa alikutetea. Si kijana ulimwambia niwachane na yeye nisifanye kitu?
Mimi sasa nitamuamini aje huyu mama yangu sasa? Mimi hata sioni nikimwamini. Mimi hata ungeachana na yeye. Yaani kenye napitia saa hizi kwa moyo wangu mimi ndio najua kenye napitia. Yaani
Mama, ulikuwa wapi? Hiyo ndio swali tu mimi nataka nikuulize, ulikuwa wapi? Na ulikuwa kwa shughuli gani?
Nilikuwa nimeenda kwa mganga kumwambia nipatie pesa zangu.
Ai.
Pesa zako namna gani? Hebu jaribu kufafanua kidogo.
Ile pesa nilimpatia ile anifanyie kazi na hakufanya.
Nikupatie pesa.
Ndio.
Na hiyo kadi ambayo ulienda nayo ilikuwa ya nini? Kwa sababu kuna kadi ambayo naliona ulienda nayo, hata mimi niliifunga hiyo kadi. Unajua kama niliifunga?
Sijui kama ulifunga.
Sababu vile ile mchama ambayo ulikuwa umeenda na hiyo kadi, mimi niliona na nikazuia mapema. Sasa hata ulienda tu huko bure kabisa, hakuna kitu ambaye ulikuwa unaenda kufaidika.
Mimi huyo daktari ndiye aliniambia nimpatie hiyo kadi afunge hiyo maneno ya pesa. Juu alikuwa anaona ni kama pesa zote zinaenda, mimi mwenyewe nitabaki hivyo.
Na mwisho ukitoka hapa tulikuwa tumeelewana aje?
Turudishe vitu za Amanda.
Na mambo ya kubadilika, ukasema kwamba umebadilika, na nini tena ilikuwa inakupeleka huko?
Huyo ndiye aliniambia, mimi mwenyewe sikuwa nataka.
Ni huyu mganga mwenyewe alikutafuta?
Ni yeye alinitafuta.
Mama, na wewe waganga wako, waganga unaenda. Ndio
Mike, naomba msamaha tafadhali.
Unaomba msamaha.
Unajua mama, ni wewe mwenyewe ndio uko unaharibu hii boma yako.
Wewe hata ungenitoa kafara kwanza mimi, hata ungetoa brother yangu.
Unajua wewe mwenyewe ndio uko unaharibu hii boma yako mama. Unajua kitu kama hiyo.
Ni vitu gani Mike unaongea? Daktari, umesikia vitu Mike anaongea hapa?
Ndio niko naambia mama, anajua mwenyewe ndiye aka anaharibu hii boma yake.
Kwa hivyo brother yako alitolewa kafara bro.
Nilimtoa kafara aje?
Brother yako alitolewa kafara? Umekubali wewe mwenyewe kwamba alitolewa kafara?
Nilimtoa kafara aje?
Mimi hata mimi ndio hata yani si hata
Nilimtoa kafara sasa ni na nini ndio nimtoe kafara? Si
Mbona akufe sasa? Jua kugonjeka ugonjwa wenye tunaweza elewa alikufa tu. Alafu
hata unakuja kuniekelea tena?
Mimi sikuwekelei, lakini nitakuamini aje sasa? Nitakuamini aje hizi vitu zote umenifanyia saa hizi? Wakati wewe ndio umenikosea kila kitu hapa sasa ina happen juu ni juu yako.
Kwa sababu mimi naona mimi ni mbaya.
Wewe ni mbaya, wewe ni mbaya.
Mimi mama yako ni mbaya.
Mbona ungeniambia ukweli?
Alafu Mike, kuna mahali umesema.
Ulikuwa unataka nikwambie ukweli kwa nini?
Juu na kila kitu unaniambia mimi nafanya. Mbona mimi ukiniambia kitu nafanya? Ungeniambianga ukweli. Huyo mtoto nini ungeniambia?
Ulikuwa unataka ujidharau mtoto wangu.
Eh?
Kwa nini ulikuwa unataka ujidharau?
Ah, hiyo siku jidharau, hiyo ni ukweli. Ningekuwa najua sahi kila kitu, sahi ingekuwa sawa. Sahi hata ningejua venye na deal na hii situation.
So kwa hivyo Mama Mike, ulitoa kijana wako kafara?
Sikumtoa.
Na Mike anaongea vitu gani?
Sijui nini anasema.
Hata ilikuwa tu ni mimi. Hata mimi ningekufa tu, hata ungeacha mimi nikufe basi.
Alafu kando na hiyo Mike amesema wewe ndio ulikuwa unamuadvise kwamba muibie Amanda, ni ukweli?
Ni yeye, kwani ni nani? Yeye ndiye ameni advise, yeye ndiye alikuwa ananiambia tufanye hivi, hizo vitu zote ni yeye. Ni yeye, hakuna kenye. Na nilikuwa nafuata kila kitu, lakini yeye angeniambia ukweli.
Mama Mike, kwa hivyo unakubali hizi? So kwa hivyo hizo vitu.
Sasa nitaamini nani? Hapa hakuna mtu nitaamini.
Kijana, wacha mimi nikuambie, sababu nilikuuliza swali moja na ukaniambia kwamba utabadilika.
Ah.
Hiyo umeamua kubadilika.
Kubadilika, mimi nimebadilika. Mimi hata saa hii sitaki, sijui nani ndio nitaamini, kama mamangu mzazi mwenyewe, mamangu mzazi. Ah, simuamini juu hakuna Kenya, angeniambia tu ukweli. Sasa nitamuamini aje mamangu mzazi mwenyewe ananikosea?
Mimi kitu ile vile umetutafuta leo, sababu nimedhani umeenda ukajikalisha mkutano, ukaona mambo yote ambayo ulikuwa umefanya, umekubali kwamba ulikuwa unafanya makosa.
Nilikosa, ningejua ni makosa. Sasa ningekuwa na maisha yangu mzuri penye niko. Lakini ona sasa, nakubali makosa yangu yote.
Unajua mama amewafanyia nini kwa hiyo boma? Sababu unajua wewe kila kitu unasikiza mama, wewe unaona ni kawaida. Mama, ulifanyia nini huyu mtoto?
Hakuna kitu nilimfanyia daktari.
Unajua mimi leo sitaki nianze kukorofishana na wewe.
Mimi nilikuwa nataka tu achukue hizo mali za Amanda ndio zitusaidie.
Kwa maisha yake, si hiyo, achana na sasa hii mambo ingine. Kwa maisha yake huyu kijana umefanyia nini?
Hakuna kitu nimemfanyia daktari.
Wewe unaona hiyo ni kawaida. Kijana, wewe unaona uko sawa. Unajua kuna swali nilikuuliza tena. Wewe unaona uko sawa.
Siko sawa daktari, venye maisha yangu ni ngumu hadi saa hizi, mi siko sawa kabisa. Siko sawa.
Sasa mimi nataka tu kitu moja kutoka kwako, hiyo pesa ambaye nadai wewe inapatikana namna gani kwanza, ndio nijue vile nitashughulikia mambo ingine.
Mi kwanza niambie daktari kenye ulikuwa unasema kwanza.
Huyu mama, kitu ya kwanza unajua ni mtu ambaye ako na tamaa na amekuwa akikutumia. Wacha nikuambie ukweli, huyu mama amekuwa akikutumia toka kitambo, na hata hii shida ambayo uko nayo Alienda mahali akaambiwa kwamba atoe kitu na weza kupeana nguvu zako za kiume
Najua amekuwa akinitumia, amekuwa akinitumia kuharibu maisha yangu. Eh?
ili apate mali. Hata huyu kijana ambaye pia alikufa ni yeye alihusika.
Hiyo ni uongo daktari.
Mama,
Nilijua tu.
Sijaifanya hivyo.
najua usianze kunikoroga.
Kwa hivyo ndugu yangu mamangu ndiye alihusika kumuua, si ndio?
Muulize hiyo swali.
Nilikuwa na muua ndio nipate nini?
Huyu daktari
Muulize hiyo swali.
Hiyo hapana.
hawezi danganya.
Mama, huyo kijana wako
Sasa wewe unaamini daktari
Juu vitu zote ndiye amefichua.
huyo kijana wako alikufa namna gani?
kuniliko?
Sasa nitakuamini aje?
Alikuwa mgonjwa na akakufa.
Kama unaniendea mpaka kwa waganga ili nguvu zangu zipotee, alafu mpaka unaua brother yangu.
Huyo kijana hujamfunga.
Nilijua tu hata ni mimi ndio ningekufanga basi.
Huyo kijana hujamfunga. Hii huyo kijana wewe unaona
Sijamfunga, sijamfunga.
Yaani unafunga hadi kijana wako.
Sijamfunga. Juu mimi niko na hawa, nilikuwa na watoto wawili.
Ai, ai.
Sijamfunga.
Watoto wawili peke yake. Vijana wote.
Watoto wawili, vijana wote.
Mama jamani, sasa mbona ufanyie hivi mtoto wako?
Mimi hakuna kitu sijamfunga.
Aki mam, kama umenifanyia hivyo tafadhali umeniharibia kabisa.
Mi ni venye nilikuwa nataka tu, mi zile dawa nilikuwa natumia ndio apate pesa kwa Amanda.
Mimi na wewe tunaweza kosana, mimi naweza kaa tu nisikuwe sikuwa na mzazi kabisa.
Lakini sijafunga mtoto wangu.
Sasa ulikuwa unamfunga ndo akuje kunifunga.
Mi sijafunga mtoto wangu. Mi nilikuwa nataka achukue hizo mali kutoka kwako, lakini sijafunga mtoto.
Ndio nini ifanyike?
Ndio zinisaidie.
Mimi nihangaike. Furaha yako ni mimi kuhangaika, si ndio? Ama ulikuwa pia unataka kuniua? Ulikuwa unataka kuniua? Juu kama ulikuwa unataka kuni drain everything.
Mama, uliona hii maovu yako haitaijulikana. Mimi nilikuambia, ndio maana mimi nilianza na kuambia kwamba mimi huwa nachimbua kila mahali. Unaona sasa hii vitu yote ingaijulikana. Vitu tu ingerudi na huyu mama angeendelea kuishi maisha yake ya kawaida na Mungu haijua ni mtu wa aina gani. Na hii maovu yote ambayo umefanyia watoto yako na mpaka hata majirani, si watoto peke yake wako, hadi majirani na hata huyu msichana pia.
Hakuna maisha, hakuna maisha ya
Hukuwa na nia mzuri na hii tamaa yote ni ya nini mama? Unajua sasa hii umri yako ambayo imefika wewe inafaa ukue kama kioo ya jamii, kila mtu anakuangalia, wewe ndio unaambia hao watoto tuishi namna hii, tufanye hivi. Lakini sasa hii vitu ambayo unafanya, wewe unaona ni vizuri? Saa hii sasa unafurahi, saa hii umefaidika na nini?
Taka yote kosa yote.
Ndio hao watoto sasa wamerudi nyumbani. Familia yako ndio hii imeharibika. Wewe una mipango gani sasa? Na bado hata nilidhani umebadilika, bado ukarudi huko pahali ambayo nilikuwa nimekukataza. Wewe unaona uko sawa?
Siko sawa.
Najua hii maisha ni wewe mwenyewe unaharibu tu maisha mwenyewe, ama maisha mwenyewe unatengeneza ama mwenyewe unaharibu. Na hii yako ni wewe mwenyewe umeharibu hii familia. Toka mwanzo ni wewe mwenyewe umeharibu kutokana na tamaa zako. Hii tamaa hakuna mahali inakupeleka mama. Na hii mali ambayo ulikuwa unataka hii, mpaka unatoa watoto kafara ndio ili ufanikiwe, ili upate mali. Ona sasa ndio hii imegeuka.
Ai.
Kijana, umekuja na hiyo vitu ambayo nilikuwa nimekuambia.
Yaani mam, unatoa hadi mtoto wako kafara.
Mimi sikumtoa kafara.
Kijana, umekuja na hiyo vitu ambayo nilikuwa nimekuambia.
Sasa mimi sasa ndio nani sasa kwako? Mimi si hata ungenitoa basi kafara basi.
Unasikia daktari anakuuliza swali.
Ai.
Umekuja na hizo vitu?
Daktari, wacha nikuulize, mzazi mgani anatoa mtoto wake kafara alafu na unaweza muamini? Kama sasa mimi ni nani? Mpaka nikaa umenicheat. Nyinyi wote ni kama mmenikosea kwa maisha.
Mi kama unaona mi sio mamako, basi ende utafute mamako. Juu unaona kama mimi mwenyewe kenye nakwambia ni sawa.
Mimi hata sitaki ukuwe mama yangu. Yaani kama unaweza ua mtu na hizo mambo zako za ushirikina sijui nini nini, na nimekuwa nikifuata kila kitu, alafu mimi mpaka unakuja tu kunifanyia tu makosa mimi.
Mi nilikuwa nafanya ikusaidie, lakini sasa unaona mimi ni mbaya, ende watafute wenye wale ni wazuri.
Inisaidiaje? Inisaidiaje na umeniharibia maisha yangu?
Umesikia?
Inisaidiaje mama? Sasa inanisaidia wapi?
Wacha kuniita mama, mi sio mama yako. Si umeniambia
Mike.
Wewe si mama yangu, wewe si mama
mi, yes,
Mike.
yangu, hata sitakuita tena mama yangu.
Mike, it's ni sawa umetuita hapa, lakini kuna swali umeulizwa. Umekuja na hizo vitu uliambiwa kuja nazo? I'm here to pick my things. Mi niende niachane na familia yenu. Umekuja nazo?
Vitu niko nazo lakini sasa si unajua sasa mimi naenda wapi saa hizi?
Thank you. Daktari, endelea.
Umekuja na nini na nini?
Sasa hapa ni kenye daktari alinituma ndio nimekuja nayo. Kenye madhi alikuwa ameenda nayo.
Kufanya mambo zake za ushetani.
So umekuja na kadi peke yake? So unajua kuna bado title deed tatu ambazo tunahitaji.
Sasa
Mimi nilitaka akuje tu na ile ambayo ako nayo. Hizi zingine mimi mwenyewe najua vile nitashughulikia.
Oh.
Mimi nilitaka akuje na ile ambayo ako nayo, na kama amesema amekuja nayo, naomba unisaidie, nipatie.
Peana basi hiyo kadi.
Amanda, nikuulize, nikipeana hii kadi utanisamea kila kitu?
Hiyo kadi.
Wewe peana kadi.
Sasa hii mamangu amenisaliti. Sasa hii kila mtu, yani kila mtu, hakuna mtu unaweza amini hapa.
Wewe si uliungana na yeye mnihangaishe. Bu peana kadi, I'll think about that baadaye.
Hiyo kadi iko na ile pesa ilikuwa na ama kuna pesa ilitolewa?
Pesa ingetoka aje na daktari aliifunga hadi ikuwe inafunguka.
Okay, sawa. So ni 10M bado iko hapo. Peana, peana.
Kijana, wacha kunizungusha, nipatie hiyo kadi.
Peana kadi tafadhali, tumalize hii maneno haraka haraka.
Nipatie hiyo kadi. Hiyo ndio kitu ile. Na Amanda, baba ako namna gani? Unajua tangu jana hujanielezea.
Oh. My dad is doing okay right now. At least tumempeleka the last checkup jana. Ndo tuangalie kama hizo dawa zenye alikuwa anatumia, if we should stop them immediately. Tumeenda tukapata he's okay na ameambiwa asiendelee na medication yoyote. He's fully recovered. Yes. Na ame request if anaweza pata namba ya daktari.
That's good. Hiyo ni poa sana kabisa.
Anataka kumshukuru yeye personally.
So kwa hivyo dada ako sawa sasa hivi.
Yes, very very okay.
Nashukuru kwa hiyo.
Thank
Nashukuru kama ako mzima, sababu kulingana na moyo wako na vile jinsi unavyohangaishwa, mimi niliamua nisimame na wewe niweze kuaibisha hao waovu na mipango yao waone kwamba haiwezi fanikiwa, pahali wanakimbia usiku na mchana kwa hao waganga ambaye wanaenda ili waweze kukuhangaisha.
you.
Mimi niliamua kusimama na wewe na uendelee na huo moyo, uendelee na huo moyo. Pia kanisa, ukumbuke kanisa kabisa, ushikilie Injili, sababu niliona wewe ni mtu ambaye una roho mzuri.
Bro, leta kadi.
Nipatie hiyo kadi. Niendelee na mambo.
Amanda, hiyo ni poa sana, hata mimi nimesikia vizuri ukisema kwamba babaka ako kwa hali mzuri.
Daktari, daktari, mimi kitu naweza kuambia, mimi maovu yote, kama unasema mimi ni muovu, mimi maovu yote nimewacha, mimi hakuna uovu nafanya.
Yeah.
Na sasa nataka kupeana hii kadi nimalize kila kitu, na hizo matitle deeds zitatafutwa pia ziletwe, kila kitu iishe.
Unajua kijana, kitu ya kwanza ile mimi niliona kutoka kwako ni mtu ambaye una kiburi. Mimi nilijaribu sana kukuongelesha ili nikusaidie, lakini kulingana vile ulikuwa unaniongelesha, nilitaka kwanza, sababu hata ningekusaidia hii mashida ambayo unapitia, lakini niliona vile kiburi ambayo ulikuwa nayo na vile ulikuwa unaniongelesha mara ya kwanza, hata hii mambo ningenyamazia, hii mambo ningenyamazia ungejua, si ndio?
Kadi ndio hii daktari.
Sababu ulikuwa unanidharau kitu ya kwanza, ulikuwa unisikizi, unaongea tu vile unataka. Sasa ona saa hii ndio umeona mimi ni mtu ya maana. Mimi nimekuambia badilika kabisa, nione tu umebadilika, sababu mimi huwa nakumulika na mimi huwa nakumulika. Nikiona tu umebadilika kabisa, mimi nitajua vile nitakusaidia hii mambo ya nguvu ya kiume. Umesikia? Na kukufungua, sababu huyu mama amekufunga, amekuharibu, wewe yuko sawa. Sababu kila kitu ambaye mipango yote ambayo unafanya lazima umshirikishe, ni ukweli.
Lazima nimwambie kila kitu. Yaani anaweza hata niharibia pia mimi maisha, ananifunga aje? Na mimi ndio mtoto wake wa pekee, hana mtoto mwingine saa hii.
Mama sasa ai, Mama Mike, uko na njia ingine ya kusaidia mtoto wako umfungue?
Hadi
Mi sina njia yoyote.
Hauna? Na mtu alimfunga huyo?
unakosaje njia na mwenye alinifunga kwani ni nani?
Mi hakumfunga cause mi zile dawa nilikuwa natumia na mpaka hizo tu ndio nilikuwa napaka. Hakuna kitu nilimfunga mimi.
Yaani hadi unasema tu unanipaka tu
Hakukwambia effects ya hizo dawa?
Mi hakuniambia.
madawa zako za kishetani hapa.
Hakuniambia.
Unajua dawa zinakuanga na effects tofauti tofauti.
Mi aliniambia nikipaka atapendwa na wasichana, na ndio huyo alipatana na Amanda. Mi sikujua kama ni ya kufunga.
Mbona nipake pake vitu hapa?
Kwa hivyo Amanda na Mike walipatana kwa nguvu ya nini? Ya giza. Sio nguvu ya mapenzi.
Mi sikujua kama ni ya
Amanda, ulikuwa unapenda Mike?
Yeah. Okay, mi nilimpenda juu ya hard work at first. Haikuwa love love at first sight. Mi nilinote his hard work, nikaona naweza mchukua. Ni okay, my mipango yangu ilikuwa long term. Yani mchukue nimpatie a good job. But in the process nikaenda nikimlearn pole pole, mi nikajua he's a good guy, mi nikampenda hivyo.
Hapo ni nguvu zingine zilikuwa nafanya kazi hukujua.
Sasa kitu ile imebaki ni upande wa nyumba. Nyumba wewe ulikuwa unasema na hebu waeleze.
Upande wa nyumba, sababu kadi ndio hii kijana ametoa na utanipini pia, sababu sio wewe unaenda kuchukua msichana hii ni nini, niko nakukabidhi wewe. Akupee pin.
Sawa sawa.
Uende uchukue hiyo, utoe pesa.
Kwa hivyo ataenda kutoa pesa.
Enda utoe hiyo pesa uweke kwa account.
Okay.
Pin kijana utapeana pin, sababu sahii sitaki tusumbuane. Hiyo ni kitu ambaye nakuambia wazi, sitaki tusumbuane kwa mambo yoyote tena, tuanze kukorofishana hapa, tuanze kuzungushana. Umenisikia?
Ndio daktari.
Unafaa uambie nani Amanda pin, ataenda mwenyewe atoe hizo pesa.
Nitamwambia.
Ndio kitu ile mimi nimetaka. Na sasa upande wa nyumba ndio nataka nijue mmejipanga aje upande wa nyumba, sababu huyu msichana amesema hataki mambo na nyinyi na amesema hiyo familia amenawa. Mmejipanga aje ama mama umeamua kubadilisha mawazo?
Kulingana na kesi yao, because I know right now watakuwa very broke. Kwa nyumba I might reconsider kuwaachia. Sitabomoa, sitafanya anything, but nikishapata title deed hizo zingine zenye zimebaki.
Utawachia nyumba.
Wakishanipatia mi nitawaachia nyumba. Masufuria nini nitawaachia, but wanipatie my title deeds. Hivyo tu.
Hata hamwezi shukuru. Sababu msichana ameamua kujitolea, hiyo nyumba alikuwa abomoe ama alikuwa auze, lakini ameamua kuwaachia.
Mi hata hiyo nyumba ameacha sasa huko, hiyo boma sioni kaa nitarudi, kaa mamangu ako. Mi hata hizo vitu hata kama ameacha hakuna kitu inanisaidia hapa.
Madhe, Mama Mike, kulingana na mambo ya Amanda amesema ya kuhusu nyumba, unaichukulia namna gani?
Mi nitashukuru tu Amanda, nimwombe msamaha, nimwambie pole. I think ilikuwa ni tamaa.
Na mimi mbona huwezi niambia pole?
Wacha kwanza niongeleshe Amanda, ni wewe nilikuwa nakuongelesha.
Sasa mbona mimi usiniambie pole? Mimi ndio umekosea hapa, hata mimi ndio nimeita huyu hapa.
Amanda ndiye alikuwa anajenga nyumba, sio wewe.
Mimi nimeita huyu hapa ili tusuluhishe mambo yetu juu wewe umenikosea saa hizi.
Sio umeniambia mi sio mama yako, enda utafute mama yako. Amanda, nakuomba msamaha. I think ni tamaa nilikuwa nayo. Ha? Na asante sana kwa kuniachia hiyo nyumba, hata kama sitamaliza, hata kama nitakufa niiache, bado itakuwa ni
Lakini unajua Mama Mike, hujaelewa. Amanda amesema kama mtampea vitu zake zirudi zote ndo ataacha nyumba.
hizo vitu nitalazimisha huyu kijana atafute mahali ziko. Juu mimi mwenyewe sijui hizo. Yeye labda ndio alikuwa nazo na Kate, labda hao ndio wanajua mahali ziko.
Kuna title deed, kuna title deed ngapi? Tatu ambazo tunahitaji.
Hizo labda wanajua mahali ziko, lakini mimi mwenyewe sijui. Hiyo kwa hizo sijui kabisa kabisa.
Okay.
Juu hata ile pesa nilikuwa namringia ndio hiyo imerudi yote. Hakuna kitu tena tuko nayo.
Mimi niliwaambia hakuna kitu ambaye mtanificha, na mambo yenyu yote mimi nilikuwa naona, na mimi nilikuwa nawapea muda tu muweze kujikaranga nyinyi wenyewe, muweze kujikaranga, mzunguke pale mnazunguka, muende kila mahali, na mwishowe si mumeona. Mimi nilikupea muda tu ufanye mambo yako, uende uzunguke, uende huko Kakamega vile ulienda, uende wapi, na mwishowe ndio huyu umerudi. Na nilikuambia hakuna kitu ambaye umechukua kwa njia ambaye si ya haki na itabaki. Mimi nilikuwa nimekuambia mapema, na wewe mwenyewe nilitaka nikupee muda mwenyewe ujionee, uone kwamba unazunguka tu bure, pesa yako mingi. Hata ingekuwa ulifanya maendeleo, hao waganga wamekuwa wanakukula pesa mingi sana. Ingekuwa ulifanya maendeleo mingi, ingekuwa huko mbali hata. Lakini hii muda ambayo umepoteza huku nje, ona familia ndio hii imevunjika, watoto ndio hawa, ona vile sasa umefanyia familia. Umeona maovu yako sasa, kila kitu inakuanga na malipo, ndio hii sasa. Na kijana, mimi nakuambia kaa chini, ujifikirie, ujiite mkutano. Ile siku utaamua kubadilika, unitafute, utachukua namba kwa Binai. Ile siku utaamua kubadilika, niweze kukushughulikia, sababu kuna vitu ambaye huyu mzazi alikufanyia na usiposhughulikiwa mapema, wewe utakuwa tu picha hapo. Kidogo ile utakuwa nayo utakuwa unampelekea tu yeye, yani mipango yote ambayo utakuwa unafanya mpaka uweze kumwambia yeye. Ukiamua kubadilika kabisa, na mimi ninakumulika, nitakuwa ninakumulika kila mahali. Nikiona siku ile umeamua kubadilika, umekuwa sasa mtu, ndio utanitafuta.
Sawa daktari, nitabadilika. Na mi kitu naweza penda kuambia Amanda ni Mi si kupenda kwangu hizo vitu zote zinapotea. Ni mamangu alikuwa ananituma. Alafu naomba tu nisamee kaa nilikosa. Kila kitu yenye nilikosea naomba unisamee. Alafu hizo vitu umetuachia hapo nyumbani pia ni asanti. Hiyo ni kuonyesha uko na roho mzuri. Alafu pia hiyo nyumba sahii sina pesa yoyote. Pesa ilikuwa kwa hiyo kadi, hata ningetumia nimalizie kujenga hiyo nyumba. Ndio, lakini sasa sijui nitafanya aje sasa.
Sasa hii ni macho umefunguliwa, enda tafuta kazi sasa. Enda ujitume kama mwanaume. Enda ujitume kama mwanaume sasa, usimame peke yako. Najua ulikuwa unaongea na kiburi sana, sasa nataka uende kwa ulimwengu, ujitume sasa kama mwanaume, uende ufanye kazi mpaka hiyo nyumba umalize, sababu umeachiwa nyumba tena ujenge, wakumalizie tena kujenga.
Sasa pesa zote zilikuwa hapo kwa hiyo kadi.
Ndio niko nakuambia, ndio niko nakuambia, enda sasa jitume kama mwanaume sasa, uone vile ulimwengu iko.
Hata mngenipea milioni 1 hapo.
Mjitume sasa kama sasa wewe ndio umebaki kwa hiyo boma. Ujitume hiyo nyumba umalize, ujue vile inaisha. Kila kitu sasa ni wewe sasa. Unajua ulikuwa umezoea maisha ya kulelewa na ulikuwa unaona tu, haukuwa unajua madhara yake na vitu ile ulikuwa unafanya, sababu huyu msichana alikuwa amejitolea na moyo moja na alikuwa ni mtu ambaye ako na mipango mizuri sana na wewe, lakini nyinyi wenyewe mmepoteza hii bahati. Hata mimi siwezi waonea huruma, siwezi hata jaribu hata kumuongelesha ati oh, malizia hao nyumba. Hapana, hiyo mimi nataka nyinyi wenyewe ikiwashinda mbomoe, sababu amekubali, amesema nyumba anaweza waachia, si ndio?
Eh.
Sasa hapo kuanzia hapo ni nyinyi wenyewe, si hapo tumeelewana?
Ndio.
Mama, kuna kitu ile unaweza ongezea? Sababu mimi nimekuambia kabisa na nimekuambia enda ubadilike, enda utubu. Hii maovu yote, vitu yote ambayo umefanya hii, enda utubu. Enda utubu kabisa. Tukitoka hapa leo, enda utubu na unitafute, unipigie simu, uniambie daktari, kweli nimeamua kubadilika, na utubu kabisa na umaanishe kwamba umebadilika. Umenisikia?
Nasikia daktari.
Yeah, mimi hivyo ndio kitu ambaye nakuambia na mimi nitakumulika tu bado. Ukienda ujaribu kuleta tena ujuaji ingine, nilikupea muda uzunguke kila mahali kwa waganga, umemaliza wote ama bado kuna wengine nikupee muda? Sawa, mimi nimemaliza. Na kuna watu ambaye nataka nishughulike nao sababu hao mimi nimemalizana nao. Kuna watu ambaye nataka sasa nishughulikane nao na hii pini utapeana. Shika hii, shikilia hii. Pini utapeana, wewe mwenyewe utaenda uchukue pesa. Sababu wanaweza anza kuleta ukorofi hapa na mimi siwezi, sitaki tena kupembelezana nao.
Mike, uko tayari kupeana pin ya bank, ndio?
Na pin nitampea.
Ya Utampea, ndio?
Mm.
Saa hii saa hii. Tutaki useme kwa kamera, tunakata kamera unamwambia pin, sawa?
Eh, nitamwambia.
Amanda mwenyewe anaenda kujitolea hiyo pesa. Director kata, tungoje vile daktari anasema hapa tuone mambo inakuwa namna gani.